We wind up here. Tumebakisha siku 16. Nita behave, I will behave. Weka tu na utulie, mimi najua I will just behave. I know how to behave. God has been so good to us since January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Acha niamini ya kwamba all of us tunasikia Kiswahili na Kiingereza. Naitwa Lewis, that's my name. I am the father of this altar by the grace of God. And I give God all the glory that He has kept us safe and sound to reach this December. I want to teach on a subject, what do you see? What do you see? What do you see? King James Version, New King James Version, sorry. Wacha hiyo tu, wacha hiyo tu, iko sawa. Furthermore, he said to me, Son of man, do you see what they are doing? The great abomination that the house of Israel commits here, to make me go far away from my sanctuary. Now turn again, you will see great abomination. Utaona mahali pako na me, tuko na capital letter. This is one of the major prophets in the Bible. There are two types of prophets in the Bible. You have the major prophets and the minor prophets. Now, Ezekiel is among the major prophets, alongside Jeremiah and Isaiah. Now, the children of Israel had done an abomination. There is a difference between abomination and sin. Kuna tofauti ya uasi na dhambi. This is an abomination that the Lord used Ezekiel as a prophet who was prophesying to the family on the land of Judah about what has happened. And now, anamuuliza swali. Furthermore, he said to me, Son of man, do you see what they are doing? The great abominations that the house of Israel commits here, to make me go far away from my sanctuary. It's a question. Now turn again, you will see greater abomination. It's now a statement. Father, I want to give you glory and I want to give you praise. Thank you, Lord, for keeping us safe and sound, using me as a tool as I deliver what you have put in the bottom of my heart. In Jesus' mighty name. Amen. There are two levels of blindness in our lives. Wale ambao wanaandika na wale wanarekodi katika simu zenu, mnarekodi itawasaidia. But after the message, you go to our YouTube channel, you find us there. Now, we have what we call physical blindness and we have spiritual blindness. The disaster that you can have in life is when you are spiritually blind, even though you are physically okay. Blindness is more than any other disease that we can imagine as we live on this earth. Now, the Bible speaks, and God is speaking to Ezekiel. What do you see is my subject. I want you to put something. Now, I put it on my paper around midnight. As I've said, kuna aina mbili ya upofu. Kuna watu ambao ni vipofu katika macho ya kawaida na kuna watu ambao ni vipofu, punguza midi kidogo, katika macho ya kawaida. There are people that are blind spiritually, yet in the physical they can see. Nikasema hatari kubwa ambayo unaweza kuwa nayo kama kijana ni kuwa kipofu wa roho, kuwa msichana wa roho. Nilikuwa nahubiri TikTok, nilikuwa naambia watu ya kwamba Sijawahi tangia niokoke, sijawahi ona maonyesho ya nyashi ya kwamba gavana ameitisha maonyesho, kila wamama wote walio na nyashi watokee na mwenye atashinda apate thawabu. Sijawahi ona maonyesho ya matiti ya kwamba kila wamama wasimame kwa laini, kila mmoja atingise matiti na atakayetingisa sana ndiye atakayeshinda. There are things ambazo uko nazo katika ulimwengu huu, mbali na kuwa nazo, you need the spiritual eyes to be open in Jesus' mighty name. Allow me to tell you this, sons and daughters, it is a disaster, very unfortunate, to be blind with what happens around us. And this is what has caused us to come this far. Let me tell you, mimi sina shida na vijana kutembea na longi ambazo wamerarua, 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 wamerarua na wako na mishipi kama za zebra crossing kwa mapaja. I have got no problem with that. I have a problem with what you are seeing and where you are going. Do you know why? Number one, what you see is what you possess. You will never possess anything that you don't see. You can never possess anything that you don't see. Tengeneza hiyo microphone nyingine. Hizi za kifafa mbili na sijua vile ziko. You can never possess anything on earth that you don't see. Now my question is, I'm very happy that you are fearfully and wonderfully made. But what do you see? I'm very happy that you are very tall, handsome, American standard in height. But my question is, what do you see? I'm very happy that you are very beautiful. Una chochote unachoweza kufanya. You have the ground, you have the foundation, you have the eyebrows zenye zinakaa kama nyasi za nguruwe. Sasa I have got no problem. My problem is, what do you see? Unaweza tafuta wigi zote ulimwengu huu uweke, unaweza tafuta nini piece zote uweke, unaweza tafuta whatever, but what matters is what you see. Because number one, what you see is what you possess. What do you see? We have come a long way. We are in December. We are crossing to 2025. What do you see? Nisaidie kuhubiria jirani, muuliza, wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Muulize tu pole pole, mwambie pastor anauliza, wewe unaona nini? What do you see? Wakati when people are moving around and they are telling us, oh, wanaume wote ni sawa, wanaume wote ni umbwa, wanaume wote ni papumbavu, ni kama ulionja sisi, mimi hujanionja. What do you see? Wakati wanasema ndoa ni ngumu, ndoa ni ngumu, hey, hey, hey. Maana anayeongea ni mjinga. What do you see? Wewe unaona nini? What do you see? Ama pia wewe unaona kila mwanaume ni mjinga, ni kama ulinionja. What do you see? If you have not tested me, don't tell people kwamba wanaume wote ni sawa. Maana hujui. Kuja nyuma ya hema tukutane, utaona si sawa na hiyo ulionjanga. I'm saying, what do you see? What you see is what you possess. Jina la Bwana libarikiwe. And that's why let me tell you, nothing just happens on earth coincidentally. Nothing happens. There is no osmosis with receiving a blessing. What you see 2026, it will come to pass in the mighty name of Jesus. Gusa mtu mwambie, fungua macho yako uone vitu vizuri. Open up your eyes and see clearly. Jina la Bwana libarikiwe. Remove the cobwebs that are hanging in your spiritual world so that you may see clearly. Sikuangi mzuri sana, kwa hivyo utanivumilia. Have you ever seen somebody bragging, I am fearfully, wonderfully, beautifully, and handsomely, but you are somebody's ex? Kuna mtu alikukataa. Vile mko hapa nyote, kuna mtu alikukataa. Ni vile hujui. Kwa nini nakuletea hii? You need just the grace of God. And that grace of God is going to carry you through 2026. And what you see in 2026 is what you will receive in the mighty name of Jesus. May the Lord open up your eyes. May the Lord open up our eyes so that we may see success. Hallelujah. Now, number two, utaishi Kulingana na kile unaona. You are just going to live as per what you see. You can never live beyond what you see here on earth. Lewis alikuja juzi tukiwa kwa nyumba and he spoke something very powerful. Akasema watu wanasemanga kwa hii ulimwengu ya kwamba hakuna kazi, lakini nimegundua ya kwamba kazi ziko, ni vile huwa hatuoni. Wakati watu wanalia hakuna kazi, hapo mahali penye watu wanalia uchumi, wewe hujaona affordable housing zikijengwa, magari saini KD what? KDW. Watu hawanunui. What do you see? What you see is what you possess. Number two, you will live as per what you see. Do you know there are people who cannot come Njenga, from Njenga to come and live pipeline? Do you know there are people who cannot come out of this pipeline to go to Tasia? Do you know there are people who bypass Tasia and they are living in their own homes in Nairobi here? Depends on what you see. Nataka kukuuliza swali ambalo ni mbaya sana, lakini sikia hii kwa sababu ya kukufunza. I want to teach you something. Kijana mmoja alikuja kwangu juzi akaniambia, "Pastor niombee, pastor niombee, pastor niombee. Mimi bora nione tu msichana, mwili yangu inatetemekanga tu, mwili yangu inasimamanga tu, inaanza tu kuwa tu kama tu." Nikamwambia, "Hey, una shida gani?" Akaniambia, "Nimeombewa, nimeombewa, nimeombea sana, mwili yangu ina shida. Pastor, hata kanisa siwezi enda kwa praise and worship. Bora tu nisonge karibu na wadada, bora tu nisonge karibu na dada, mwili yangu tu inasisimuka." Nikamuuliza swali, "Mko wangapi?" Akaniambia tuko 9 kwetu. Akaniambia tuko vijana 5 na wasichana 4. Nikamuuliza, hiyo kitu yako inasimamanga mkiwa kwa praise and worship, huwa inasimama ukiona dada yako? Akasema, "Ai, pastor, dada yangu." Nikamuuliza, kumbe hauna shida, hauna pepo, ni mindset. Kama haiwezi simama ikiona dada yako inasema da, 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 na ikiona mshirika wa praise and worship inatingika mpaka unakosa amani. Wapi? Gusa mtu mwambie badilisha akili yako wewe katika. Mwambie tu vizuri. Wewe mtingisa hata akikukataa mtakutania nje ya hii kanisa. Mtakutania nje ya kanisa. Mtingise mwambie change the way you think. Change the way you see things. Hallelujah. The way you see things. Kama unasumbuliwa na mwili ukiona wadada na hiyo kitu haisimamangi kwa nguo, lazima isimame kwa nguo, na ikiona dada yako inanyamaza, shida si kitu. Na nikamaliza hiyo pepo tu namna hiyo. Hiyo pepo hata ni kwenda ilienda, ati nimeombewa. Sasa hiki kama unataka tukuwekee mkono, tusikuwekee mkono hapa. Wacha tuseme Baba, katika jina la Yesu Kristo. Because you have a problem. You will live as per what you see. What do you see? In 2026, change the way you see things. Change the way you do what? You see things. Let me tell you. In the book of Romans chapter number 12 verse number 2, the Bible says, there will be the renewal of your mind. Now, the first place to change is your mind. Let your mind see something greater than what you are seeing today. Hallelujah. Can I prophesy to you? 2026, there is greatness coming over your life in the name of Jesus. Receive it. Sema tu, I receive it. Hata kama huioni. Atu wewe unajua pasi ni kuongea unaongea, hujui vile huyo boyfriend alini break my heart. Anaweza kuwa aliyekubreak alikuwa alishababu mzuri yako mbele. See beyond what you are seeing now. Umewahi gundua vile dada akikukataa amekusaidia kupona kaswende? Okay, a story for another day. Listen to me, child of God. What you see is what you possess. Number two, you will live as per what you see. Jina la Bwana libarikiwe. Number three, you will go as far as what you see. Hallelujah. You will go as far as what I see. Hallelujah. So kuna wale watu ambao wanaona tu hapa. Kuna wale watu ambao hawaoni mbali. Kuna wale watu ambao hawaoni ng'ambo.
Some of us, we see beyond Nairobi. Hallelujah. You will see as far as what you didn't hear what I said. You will just see. Unaona vile wewe unaonanga tu. Hautawahi ishi zaidi ya kile unafanya nini? Unaona? Gusa mtu kidogo, mwambie ndugu dada, change the way you see. Change the way you see. Sasa akamwambia, rudisha ile mstari. Akamwambia, unaona nini? Wacha nikuulize swali. Dada, we umezaliwa kwa jamii, wasichana wote hawajaolewa, unataka kujifanya hauoni. Dada yako mkubwa hana ndoa, ndugu yako mkubwa anaoa na kufukuza, unataka kujifanya hauoni. Uko hapo fearfully and wonderfully made. May the Lord open up your eyes in Jesus' mighty name. What you see is what you possess, and you will never live beyond what you see, and you will go as far as what you see. Now, in the book of Genesis chapter number 13, weka kwa screen 13 verse number 14, andika. God came to Abraham and told Abraham, look as far as you can see. Wewe unaonanga tu wanaume wote ni nguruwe. Nani alikuambia kwamba sisi ni nguruwe? Vile umeniona hapa niko na mapua ambayo iko na vitu vingine ninapuliwa namna hii. What you see. Hauwezi ishi zaidi ya vile unavyoona. Wewe unaona nini 2026? Unaona nini? Unaona kupitia hivi vitu umepitia 2025? Are you sure? Unaona kupitia vitu ambavyo umepitia 2025? Hiyo mahali unafanya kazi, hayo mazingira yenye umekuwa mpaka Mkamba na kwambia nitakuroga. Ambia Mkamba huyo umefanya vizuri, umenipatia ushuhuda. Ukitaka kuniroga enda uroge Yesu. Bora tu Yesu aanguke chini. Mimi sitangojea uniroge, nitakufa mapema. What you see, let me tell you, your tomorrow is hidden in what you see now. Tuseme amen. Your tomorrow is done. What is hidden in what? And the Lord said to Abraham after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward. Wewe unaangalianga tu pande moja. Pande moja tu ndio unaangalianga, kwa sababu walikwambia kanisa wachungaji ni wa malaya, kanisa wachungaji ni peni fungu la kumi ni sadaka. Hiyo ndio mahali moja unaangalianga mpaka moyo ilinikufa siendangi kanisa. Look at you. Ali Abrahamu aliambiwa angalie maeneo mangapi? Manne. Gusa mtu mwambie angalia pembe zote za maisha yako katika jina la Yesu. Do you know why? Unapoangalia magharibi ukukose kuona, utaona msaada mashariki. Unapoangalia mashariki unakosa msaada, kaskazini kunatokea msaada. I prophesy to this time 2026, God is going to carry us over. Hallelujah. Gusa mtu mwambie what you see is what you possess. Mwambie ya pili, you are not going to live beyond what you see. Namba tatu, mwambie you will go as far as what you see. Jina la Bwana libarikiwe. Nani alikwambia kwamba hawa dada ambao wanaendesha magari wako na amani, wana utulivu, walizaliwa tofauti na wewe? Change the way you see things. Open up your eyes and then begin to see success. Hallelujah. Begin to see ya kwamba ulianzia kwa single room, but as time goes by you are going to see north, east, west and south. Hallelujah. Why? Because there is a God in heaven. Gusa mtu mwambie kuna Mungu anayetokea kila mahali. Mwambie tu vizuri, Mungu hutokea kila mahali. Wachana na ripoti za watu, Mungu hutokea kila mahali. Ai, hallelujah. Wachana na vile watu wanavyosema, Mungu hutokea kila mahali. Akikataa kutokea huku atatokea upande ile. Wakiwa hii mlango imefungwa, hii mlango ingine inafunguliwa. 2026 natabiria watu saba mahali hapa. Hamtawahi ishi vile mliishi mwaka huu. May the Lord open up your eyes to see the blessings. Somebody say hallelujah. Listen to me, child of God. What you see is what you possess. Receive what you see now. Hallelujah. You can live your tomorrow today. You cannot come here and discourage me.
Hata kama ni kuanza, I'm ready to begin because I have a future. I know where I'm going. I know where I'm coming from and I know where I am. Listen to me, child of God. What do you see? Yaani hata wakati mama yako unampigia simu, halo mama, simu ikatike na katululu, na wewe uko na touch screen, ikusumbuange hapa Nairobi, na una maringo na Facebook, na mama yako ako na katululu nyumbani, you don't even see, na unasema waliniroga. Who roged you? Waluhya wa Busia wanasemangu wako loka ni who locked you? Yani nimekuja kukuambia who locked you. Kwa nini? Kama mlango hii imefungwa, alimwambia angalie maeneo haya yote, akamwambia fungua macho. Gusa mtu mwambie fungua macho, fungua macho, fungua macho. Do you know the reason as to why we have come to this year and we are coming to an end? Because we see beyond people coming out of the church. We see beyond it. Wewe ona zaidi ya mshahara. Ona zaidi ya mshahara. Na kama uko kwa hii kanisa na unafanya betting na vilani leo, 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 leo. Funga hiyo mlango. Sema nimefunga hiyo mlango ya betting. Hautaishi protocol umesikia? Hautaishi kwa bahati nasibu. Hapa hatuishi kwa bahati nasibu. Tunaishi kwa baraka za Mungu. Ati nilikula 1,000, nilikula 100,000, na una beti mpaka wanakula 300,000, na unasemanga kuna siku, kuna siku nilikula 100,000, walikupatia 100,000 wakijua ngojea tutasikuli. Betting nimelaani, imeisha. Kama vile nilaani mutura. Kama huko kanisa na unakulanga mutura. Kuna dada mmoja niliongea akachesa, akaenda kakula mutura, alikutana nao. Siwezi kuwa na washirika wa kukula mutura kwa barabara. Na tunashiriki nao hapa. Tunakutana na mshirika wangu hako tu. Na pasa ninapita. Pasa ninapita. Nakuta dada mshirika mwenye anasemanga inua Yesu. Atanakata. Dada anakata. Yemere shida huu. Mutura kwa hii nyumba hapana, katika jina la Yesu. Wale ambao mnakulanga damu ya umbwa kwa jina ya mutura, nimeilaani katika jina la Yesu. Laani la pili nililaani ni wale watu ambao mnakulanga chakula mumeweka roiko. Roiko si nyama. Roiko si ni gusa mtu mwambie kula tu nyama, wacha harufu ya nyama. Harufu ati Pius ametoka huko na roiko mchuzi mix ya beef. Anapatia Celestine. Celestine. Sasa atukipeleka mapua, mapua inakuonyesha kuna harufu ati ndio mboga ingie. Nimeilani kwa jina la Yesu. Kula tu vizuri. Nunua tu nyama ukule, usikie harufu na nyama yenyewe. What do you see? By God's grace nitakuwa hapa next Sunday. Takwenda sehemu ya pili. What you see is what you possess. Do you know there are people who began as you have begun? And right now they have a company. Wako na kampuni. Nyinyi wadada ambao mnaolewa ati kwa sababu bwana yako ni mzuri kwa kitanda. Sawa. Mtapinduka, pinduka, pinduka. Baadaye atakuacha. Apindue mwingine. Basi huyu akiniacha. Nakuanga mzuri. Umewahi ona competition ya vitanda? Anything that does not even give your credit, weka chini. Pindua. Sijui staili hii, peleka yote haikusaidii. What do you see? Mimi hata ukija kwa hii kanisa kama hauna nyashi, yaani unakaa kama TV za siku hizi hivi, walikukata huko kote. Bora unaona baraka, mimi nitakufuata. Nitakwambia. Lakini hata ukikuja ukiwa tu na sioni chochote, mimi nitakuacha. Nitakwambia hatuko. Mimi nitakuacha. Mimi nakwambia ukweli. Because what matters is tomorrow. Unajua kesho hatutakuwa hapa. Some of you people mnaniona Nairobi ya mwisho. Hamtaniona, nitakuwa nawatembelea because of what I'm seeing.
Wengine mnaona pikipiki sasa huko sasa, Bwana asifiwe sana. Pasi sema kupata mtu. Ambia ni wale wanasimamanga kwa stage pale, stage mpya. Unaona huyu jamaa mrefu anakuanga na jaketi no. Wewe ona gari. Mtu anakutongoza ushago na pikipiki. Tena umekuja Nairobi boyfriend wa pikipiki. Sijasema wanafanya kazi mbaya, lakini huyo tu ndio mwenye anatuleta tena. Aziza limia mtu wangu. What do you see? Kwa sababu una pepo la huruma. What do you see? What do you see? Wewe unaona nini tunapomaliza mwaka? Unaona nini? Unaona mateso? Hiyo nyumba uone kuhama. Hiyo blanketi hata uone. Una ndove mpaka ilibadilika rangi. Ilikuwanga msuli. Saa hii imesimama tu namna hii, manyoya kama kondoo ya wa Maasai. Ukiondoka kwa blanketi mpaka uangalie kwa ungali kwa viti yenye nyanya yako alikuwa navyo. What did you see? What you see is what you possess. I want you to bow your head down. What do you see? What do you see? In your marriage, what do you see? In that relationship, what do you see? What do you see? I have come with a message from the throne of grace to speak to somebody today. What you see is what you possess. There are sons here and daughters with greatness, but you are blind. Na kupatia nafasi ya kuomba tu ukiwa umeinamisha chako chini. Kasabale. What do you see? Kamwambia, angalia, what do you see? Magu. What do you see? Nimesema nataka kuomba na mtu. What do you see? What is it that you are seeing in your family, in your marriage? Even when your sisters are divorcing, your sisters, your family, your mom is not stable. Look at your brothers and your sisters. What are you seeing as we enter 2026? Veronica, tupatie wimbo wa kuabudu. What do you see? Deaconess kuja. Deaconess. What do you see? Veronica kuja tupatie. Veronica kuja. What do you see? What do you see? Naomba tusimame kwa miguu yetu. Just stand.
Haleluya. Tunakupa sifa zote mwenye enzi,
Tena
hakuna mwingine kama wewe. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya Shangilie tu Bwana kwa